Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, na nikigusia tu pale, nianze moja kwa moja. Nilianzia eneo la kule Eldoret, the city of champions, katika mtaa ambao unajulikana kama Langas. Naam, kule Langas Eldoret, kuna kipusa mmoja wa hapa alidinda kumeza chambo cha jamaa mmoja alipojitokeza kuwa bingwa wa mahaba kupitia simu tu, lakini akashindwa kurusha mistari walipokutana. Naam, dada huyu anasema hivi, huyu jamaa, unajua kizazi cha sasa, majenzi mpo kwa simu, ndugu huyu ana mistari hii, anarusha maneno mpaka dada nasikia hapo nishafika. Lakini wacha wakapanga kukutana. Walipokutana, yani wamekutana, ndugu huyo ndio anaandika map chini, yani hawezi ongea, hafungui mdomo, yani akikutana na dada mwenyewe aongei, lakini kwa simu anaongea. Huyu dada akaangalia akasema, huyu mwanaume aina gani? Yani akikutana na mimi anachora map chini, hawezi kuongea. Sasa tukioana mtu aina gani? Do you know hivyo ndio uhusiano uliisha? Hivyo ndio kudate kwa kulifika mwisho. Ai, aya, safari kabla ianze kafika mwisho. Surely una mwanaume aina gani? Uko goigoi kivipi? Hai, ama ni kizazi cha sasa, watu ambao wamezoea simu, kuongea na mtu kwa simu, lakini kwa maneno Kwanza wengine ni text, haya, na WhatsApp na TikTok. Haya, semi kitu. Nikitoka kule Langas nikasema hapana, nikavuka moja kwa moja mpaka hapo kando eneo la Sosiot Kericho. Sosiot Kericho, kuna polo mmoja wa hapa alimshtua mamake aliposikika akisema anaomboleza kiasi cha kutoweza kwenda shambani. Amesikika akisema anaomboleza kabisa. Unajua ukimuona kweli anakaa mwenye amefiwa. Kwa hivyo mama akaangalia akasema hakuna mtu wetu amekufa, kwa hivyo kwa nini kijana wangu anaomboleza? Kwa nini? Akaenda akamuuliza, kijana, nini mnaomboleza? Unasikia vile anasema, mami, siwezi enda shambani. Kwa nini? Anasema kumbe alikuwa anahuzunika baada ya Manchester United kushindwa na Arsenal. Yaani Manchester imeshindwa na Arsenal. Jambo la kwanza ujue kwamba hata hao watu hawakujui. Wachezaji wa Man U, manager Man U na sijui Arsenal, sijui Chelsea, timu hawakujui. Na saa hizo wewe huku unakataa kufanya kazi ati oh, timu yangu imeshindwa. Sasa swali najiuliza, ni kweli kwamba alikuwa anaomboleza juu ya timu yake ama ni uvivu tu? Unajua sometimes kuna watu wakikusingizia. Kuna mmoja alienda vitani ameshindwa kupigana, alafu anasema we, ngoja nikunje shati. Kama ningekuwa nimekunja shati ningekutandika. Sasa shati inazuia nini mtu kutandika mwingine? Huo ni kisingizio tu ama? Ai, tafakari zaidi ya wapi? Kule eneo la Sosiot Kericho. Ai, vijana wetu, Mungu awasaidie. Nikitoka Kericho basi nikasema nikavuka moja kwa moja hadi eneo la wapi? Eneo la Kanyonyo kule Kitui. Kanyonyo Kitui, kuna mama mmoja wa hapa alishangaa mganga wa hapa alipomtaka aokoke. He? Yaani mganga, kama kweli unafika mahali mganga anakuambia uokoke, my friend, kabisa umechelewa. Unahitaji kuokoka. Ilikuwa uokoke jana. Naam, kwa hivyo enda tu moja kwa moja mpaka kanisani. Kwa nini basi mganga alimwambia hivyo? Inasemekana kwamba mama huyo alifika kwa mganga akitaka ndumba za kupromosha biashara na ndoa za watu. Duru zinasema kuwa mama huyo alikuwa ametembelea waganga kadhaa kwa muda mrefu hadi alipofika kwa mzee huyo aliye mzima. Alimwambia hivi, siwezi kukusaidia. Kazi yangu ni kutibu na kusaidia walio na shida mbalimbali, lakini wewe ombi lako ni kuharibu maendeleo ya watu. Nenda ukaombewe uokoke. Hey, mganga anasema. Yaani mganga anaangalia watu wanakuja hapa, mtu ni mgonjwa, mko anakuwa na issue, mganga anamsaidia. Kwa hivyo kulingana na yeye. Lakini huyu mama amekuja, namba 1 anasema ndoa ya fulani isambaratike. Namba 2 nataka huyu biashara yake iharibike. Kwa hivyo kazi yake tu ni kuharibu, kuharibu. Si kwamba amemkosea, ni kuharibu tu, roho chafu. Yaani uko na roho chafu mpaka mganga anatambua uko na roho chafu. Anakuambia suluhisho lako wewe, enda kanisani uokoke. Mganga mwenyewe haendi kanisani, lakini anakuambia uokoke. Hai, inamaanisha yako iko ICU. Hiyo iko ICU. Please kimbia kwa kanisa lililo karibu nawe okoka. Aya, la sivyo ya labda Yesu atakupata hapo. Naam, nikitoka kule of course kushangaa mambo ya Kanyonyo kule Kitui, nikasema acha niende pwani kidogo. Nikafika pwani. Pwani.
Nianzie eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa kule pwani, polo mmoja wa hapa amebaki na maswali baada ya mkewe kumkataza kuketi sebuleni akiwa amevalia kinyasa. Jamaa alifika kutoka kazini na baada ya kuoga akavaa kaptula yake na kuketi kwenye kochi atazame runinga. Hata hivyo, mkewe alipomuona alimwambia arudi chumbani akavae kaptula na kuvalia akavue kaptula na kuvalia longi nyepesi. Jaribio la jamaa kumhoji demu huyo kwa hatua hiyo ya kushangaza liligonga mwamba. Mwanadada huyo aliposisitiza alifanya uamuzi huo kama mkewe halali wa ndoa. Yani kuna mtu anakuambia fanya hivi, mke anamkataza toa kinyasa, vaa trouser. Anamuuliza kwa kinyasa ina makosa gani? Maybe angemwambia kinyasa ni fupi sana ama sijui kwa nini. Lakini anamkataza, alafu anasema final, mimi ni kama mke wako nimeamua final. Surely who does that? Anyway, mwanadada ni dikteta, lakini swali najiuliza, kwa hiyo nyumba wanaishi wangapi? Maybe ana sababu, itabidi tujue sababu yake, lakini kukataa kumwambia sababu pia. Anyway, nikiwa tu pwani, nimalizia kule pwani, nikavuka mpaka Nyali Mombasa. Nyali, mwanadada mmoja wa hapa alichanganyikiwa baada ya kufika mahali, alikuwa ni mtu ambaye ameolewa. Na baada ya kukaa kwa ndoa kwa muda, akafika mahali akapatana mpango wa kando na akaenda kwa mpango wa kando. Baada ya kwenda kule, sijui ni mazingaumbo ya kule Nyali Mombasa ya huyo mtu ama what happened. Yani alienda tu na mpango wa kando mara moja na akaacha mume wake. Ukiangalia mume wake ni handsome hata kuliko ile mpango, lakini dada akaangalia mume wake pia ako na hela. So sijui nini ilifanyika, dada akakwama huko kwa mpango. Ameacha ndoa yake, ameacha mtoto wake, yani ameacha ndoa ya miaka kadhaa, amekwama kwa mpango. Please, kwa yule ambaye unasikiliza, wacha kujaribu mambo ya nje. Kuna mazingaumbo nyingi, shetani yupo anakungojea pia ukienda kule nje. So please, fanya juhudi kila uwezavyo, dumu na ukae kwa ndoa yako halali, kwa mke wako yule ambaye unaye, kwa mume wako. La sivyo usiende kubeba mashetani kule nje, alafu kaleta hiyo ni pepo. Rais atasema ni pepo. Usiende kuleta mapepo kule nje. Haya, kama mwaminifu, be faithful. Haya, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Wakati huu hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in. Sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, no click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa, just click your notification bell, copy the link and share, na uweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe. Na mi hapa VMM nimalizia kwa kusema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.